Kiwewe kilizidi kukumba kaunti ya Kilifi baada ya maafisa wa polisi watatu wakuu katika kaunti hiyo waliotangamana na naibu gavana Gideon Saburi kuonyesha ishara za kuwa na ugonjwa wa corona. Watatu hao walifichua kutangamana na maafisa wengine 14, jambo ambalo limesababisha jumla ya maafisa wa polisi 17 katika kaunti ya Kilifi kuamrishwa kujitenga kivyao kwa muda wa siku 14 zijazo. Mbunge wa Rabai William Kamoti naye akijiwasilisha katika hospitali ya Coast General kwa hofu kuwa huenda ameathirika baada ya kutangamana na naibu gavana Saburi matangani katika kaunti hiyo. Kwa sasa maafisa wa afya hospitalini humo wamemtenga huku wakisubiri matokeo ya vipimo vyake. Gavana wa Kilifi Amason Kingi ni mmoja wa maafisa wakuu katika kaunti ya Kilifi wanaoaminika kutangamana na Saburi baada ya kuwasili nchini kutoka Ujerumani mapema mwezi huu. Kingi pamoja na mawaziri wa kaunti na maafisa wengine kwa sasa wamejitenga wakiangazia hali yao ya afya. Kulingana na waziri wa afya Mutahi Kagwe, naibu gavana wa Kilifi atakabiliwa na shtaka la kukosa kuzingatia kanuni za kujitenga baada ya kuwasili nchini.
Individual that I spoke about in Kilifi is already positive. The individual. Therefore, the people, in fact, I can tell you that the people who came in contact with this individual are already in self-quarantine.
Sehemu ya 28A ya sheria hii inasema kuwa mtu yoyote aliyeathirika na ugonjwa wa kuambukizana au kusambaa atakayezuru maeneo ya umma na kuhatarisha maisha ya watu wengine, basi huenda akapatikana na hatia na kutozwa faini ya shilingi 30,000 ama kifungo kisichozidi miaka 3 ama yote mawili. Naibu huyu wa gavana wa Kilifi anaripotiwa kuwasili nchini tarehe 6 Machi kutoka Ujerumani. Siku moja baadaye alifanya kikao na wawakilishi wa wadi katika eneo bunge la Rabai, na siku hiyo hiyo alihudhuria mazishi ya mlinzi wa aliyekuwa naibu gavana wa Kilifi Kenneth Kamto. Tarehe 18 anaripotiwa kufika katika eneo la Majengo pamoja na dereva wake alipokula katika eneo moja la maakuli katika mtaa huo. 19 Machi alionekana katika eneo moja la burudani mtaani Bamburi anakodaiwa kutangamana na watu kadhaa, na siku ya Ijumaa tarehe 20 anadaiwa kuonekana tena katika eneo la burudani eneo la Nyali alikotangamana tena na watu kadhaa. Yeyote aliye na wasiwasi wa kuambukizwa baada ya kutangamana naye ameulizwa kujiwasilisha katika hospitali ya Coast General. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.